Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku ya pili yake, mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja tu. Tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Somo la Injili namalizia na huo wito ambao Kristo anatuachia kwetu sisi, namna ya kukitendea kazi chakula kinachodumu milele. Na ndugu hawa wamemuuliza, maana kutendea kazi chakula ni kufanya kazi za Mungu. Kazi za Mungu ni zipi? Na ndio Kristo anajibu, kazi za Mungu ni hizi: kumwamini Kristo. Basi ni kama imebaki wazi hivi, kumwamini Kristo. Lakini Injili yote ndiyo mafundisho ya Kristo kwa maneno na matendo, namna anavyowaasa wanadamu kuenenda na kushika yale yampendezayo Mungu na kujaribu kuachilia yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Binadamu tuna mahitaji, na mara nyingi mahitaji ndio yanatupelekea tumtafute Mwenyezi Mungu. Tuna mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Hakuna ubaya wowote tukisukumwa na mahitaji yetu kumtafuta Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya, katika mahitaji ya kimwili kuna kujisahau, kuna kupitiliza. Yanakuwa tena sio mahitaji, bali neno zuri la Kiswahili uchu, yani tamaa iliyopitiliza. Hiyo ndio tupelekea katika anguko kila mara. Sasa uchu mara nyingi inajenga hila ama fitina, ama inakusababishia kutengeneza vitu ambavyo havipo, kuingia katika hatua ya uongo dhidi ya watu wengine ama jamii nyingine, ili walau lile hitaji lako lizidi kunenepa zaidi. Ndio ambapo tunaanguka binadamu, na ndio tunaiona picha hiyo kwa haya masinagogi yote yanapomtungia uongo Stefano. Lakini kabla ya hapa naona Stefano, na baada ya hapo Stefano anawazidi kwa hoja katika imani ya kumtafuta Mungu. Sasa kama Stefano mmoja anawazidi wale wote katika masinagogi hayo, maana yake nini? Yale madaraka yao, ule utawala wao, ile nguvu yao mbele ya jamii inaporomoka, inaporomoka sababu ya hoja za Stefano. Kwa hiyo ili iendelee kubaki ni bora kumuondoa Stefano. Sisi tunaonja hiyo uchu, tamaa iliyopitiliza. Na kwenda wanamtafuta Mungu wote, wanamtumikia Mungu wote, lakini sasa inakuja kuwa shida hapa. Tukisoma kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 11, kile kisa cha ufufuo wa Lazaro. Tunaweza kusoma ile aya 45.
Inasema watu wengi walimwamini Kristo kwa sababu ya tukio la kumfufua Lazaro. Na tutasoma aya 47 mpaka 40 mpaka ya 50. Wazee wanakusanyika, wanasema tufanyeje? Watu wengi wanamwamini sasa, na ikiendelea hivi Warumi watachukua nafasi yetu, watatuondolea nafasi yetu na watachukua taifa letu pia. Ndio tunakumbuka yule aliyekuwa na nafasi ya kuhani mkuu kwa mwaka huo akasema, nyinyi hamjui jambo hili, inampasa mtu mmoja kufa kwa ajili ya kuokoa taifa zima. Ndio maisha yetu yanapoelekea, yanapoenda hivyo, mara nyingi tukipitiliza kutokuonja mipaka na nguvu ya kumpelekea Mwenyezi Mungu mahitaji yetu ya kimwili, tunafikia katika hatua hiyo. Tunapotafakari maandiko haya mawili na katika hili somo la Injili ambalo tumelisikia, tunaona hawa ndugu wanamtafuta Kristo. Wanamtafuta Kristo, haina shida kabisa. Lakini Kristo anakuja kuwakumbusha kipaumbele chenu ni nini kunitafuta mimi? Ni kupata neema zangu ama kupitiliza katika maslahi mnayotafuta ninyi wenyewe? Ndio anawaambia hebu kuweni na kiasi kwenye kunitafuta, muenende katika hatua hii, muwe na kiasi. Wapendwa ndugu zangu, leo hii kila mara tunapomwamini Kristo na kutenda kadiri Kristo anavyotaka, tunapata mashambulio ya kutosha. Hebu fikiri, watu wangapi ambao wamesimamia ukweli katika taasisi zao ama katika wajibu zao wametoka katika hizo nafasi? Watu wangapi waliomwamini kweli Mungu na kutenda kadiri ya Mungu kama Yesu anavyosema mwishoni mwa Injili hii? Hebu tafakari pia, watu wangapi wanaosimamia kutetea mauaji katika jamii, mauaji ya namna zote, kwa namna pekee mauaji ya watoto walio tumboni mwa mama zao. Watu wangapi wanaotetea hicho wamekosa nafasi katika maisha yao, katika kazi zao, katika wajibu wao? Hebu fikiri, watu wangapi wanaoteseka katika nafasi mbalimbali katika maisha kwa sababu tu wanataka mambo yaende kadiri inavyopaswa na kila mtu apate haki yake. Dunia imejaa dhuluma sana. Lakini wakati fulani, sio mara zote, wakati fulani watu wanaoratibu na kutenda hizi dhuluma tunawaona katika matukio kadha wa kadha ya kiibada, wakifanya matendo ya kumtukuza na kumshukuru Mungu. Tunawaona watu wa mtindo huo wanajikita sana pia katika mambo ya imani wakati fulani, na mwisho tunashangaa, kumbe hata huyu amefanya kile, kumbe hata huyu amefanya kile, kumbe hata huyu amefanya kile. Basi tafakari ya maandiko matakatifu ya leo yatukumbushe kwamba ni kweli tuna sababu ya pekee kuamini katika ugawaji wa neema ya Mwenyezi Mungu kimwili na kiroho. Tumtafute Mungu katika mahitaji yetu kimwili na kiroho, lakini tuombe neema ya Mungu, tuwe na kiasi katika uombaji wetu. Tukipitiliza katika kiasi, tunapitia katika hiyo hali ya fitina, tunaanza kuwa watunga uongo, kuwachafua na kuharibu majina ya wengine ili kuharibu nafasi zao. Ama tutafikia katika hatua ya uongo ya kuharibu nafasi za watu fulani kwa sababu wanaharibu pia maslahi yetu sisi ambao tunatamani kuyafikia. Mwenyezi Mungu na atusaidie.